Sahihi kabisa alivyokuwa akieleza, na mimi nawatazama Wamasai ni katika kabila kongwe sana, kisoma historia, na amesema hapa kwamba wana nisba ya kutokea kule Misri. Maana yake Misri ni kwa Waarabu, japokuwa sasa tunaita ni Afrika, lakini hata ukiangalia sura zenu, pua zenu ni pua za Kiarabu zimesimama hivi. Zile nyingine kwa sababu mmekuja kuchanganyika na Waswahili huku, basi taratibu zikaanza kubadilika, lakini mna pua zilizochongoka za Kimisri za asili yenu. Kwa nimefurahi kwamba hili somo ni somo zuri ambalo mtu ambaye atambui asili yake huyo ni mtumwa. Mtu ambaye hajifakhiri na kabila lake huyo ni mtumwa, si muungwana, kwa sababu uwepo wa makabila haya ni mpango wa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye aliyetuwekea makabila na anatambua kuna kabila la Wamasai. Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema, ambaye alituumba sote sisi, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Baba Askofu, unaweza kutafsiri kidogo? Eh? Anasema anaweza. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, anatuita wote. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumba kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, kutokana na Adam na Eva ama Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, na tukawafanyeni kuwa na mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Mungu anasema yeye ndiye aliyefanya hilo, kuwa na mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo anasema litaarafu, hadha huwa alhadaf, lengo ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mtukufu zaidi kwenu ni yule anayemcha Mungu zaidi. Kwa makabila haya na mataifa haya, kwamba hawa ni Watanzania, hawa ni Wakenya, hawa ni Waganda, hawa ni Wamarekani, hawa ni Waisraeli, hawa ni Wapalestina, hawa ni wa Brazil, hawa ni wa Morocco, ni mpango wa Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameweka utaifa huo, si kwamba ni vitu ambavyo vimekuja tu, la, ni mpango wa Mungu na kutuwekea makabila kwamba hawa ni Wamasai, hawa ni Wachaga, hawa ni Wandengereko, hawa ni Wazaramo, hawa ni Wasukuma, hawa ni Wamatumbi, hawa ni wa kadha wa kadha. Lengo Mwenyezi Mungu anasema ili mpate kujuana. Hilo ndio lengo, kwamba utamjua mwenzako kupitia taifa lake, utamjua mwenzako kupitia kabila lake. Kwa hiyo kujuana katika ukabila na kila mtu kutambulisha ukabila wake ni heshima na wala si utumwa, na ndiyo ustaarabu. Na leo mimi nafurahi kuona kwamba Wamasai limekuwa ni kabila maarufu sana duniani, kabila ambalo limeendelea kusimamia mila zake pasina kudanganywa na technology na globalization na maendeleo ya namna yote ile. Utandawazi haukuathiri kabila la Wamasai, tofauti na makabila mengine ambayo yameathiriwa na utandawazi kiasi kwamba wakasahau culture zao, tamaduni zao, lakini Wamasai wameendelea kubaki kuwa ni alama katika ulimwengu. Kwa hiyo ni heshima.
Sana. Kwa hiyo niseme machache haya kwa sababu semina inaendelea. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu na viongozi wetu wote wa Laizer. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Tuendelee kumwombea sana Chifu Hangaya, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aendelee kudumisha utaifa huu na amani hii ambayo tulionayo, ili Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.